Leo tumekutana hapa ili kutoa maelekezo namna ya kusherehekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya familia inayofanyika kila tarehe 15 ya mwezi wa 5. Ndugu viongozi wa UWT na wanahabari, kabla sijaendelea, napenda kwanza niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameimarisha misingi ya demokrasia ya vyama vingi kupitia mfumo anaoutumia kuongoza nchi, kwa maana ya maridhiano, kwa maana ya ustahimilivu, kwa maana ya mageuzi na ujenzi mpya maarufu kwa jina la 4R, ambao umewezesha kuwa na maridhiano na vyama vya siasa. Kwenye mkutano baina ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM na vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu uliofanyika tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023, aliruhusu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Alitangaza utayari wa serikali kukwamua mchakato wa katiba mpya na alitoa taarifa ya dhamira ya serikali anayoiongoza kuzifanyia kazi sheria mbalimbali zinazohusu uchaguzi na sheria za vyama vya siasa. Ndugu viongozi wa UWT, wanahabari, tangu wakati huo tumeshuhudia vyama vya siasa wenye usajili wa kudumu vikiendelea na shughuli mbalimbali za kisiasa ikiwemo mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani katika maeneo mbalimbali nchini bila bughudha ya aina yoyote, si tu kwa vyama peke yake, bali pia sisi wanawake kupitia jumuiya zetu ndani ya chama tumekuwa na wakati mzuri wa kufanya kazi katika mazingira ya maridhiano yaliyotengenezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jana tarehe 11 mwezi wa 5 2023, Baraza la Wanawake Chadema lilifanya maandamano ya amani ya kumtaka Mheshimiwa Spika awaondoe bungeni wabunge wa viti maalum 19 kupitia Chadema kwa hoja kuwa si wanachama wao. Siko hapa kupinga maandamano yao, lakini nipo hapa kutoa masikitiko yangu kwa niaba ya UWT na wanawake wengine kutokana na baadhi ya kauli na mabango yenye ujumbe uliomhusisha moja kwa moja Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo zilikuwa si za kiungwana, zenye kebehi kwa kiongozi wa nchi. Moja ya bango lilikuwa na ujumbe huu, naomba kunukuu: "Samia, tulikukaribisha Moshi kwa heshima, wewe umetulipa dharau." Kwanza niweke wazi kuwa BAWACHA ndio waliomuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya kilele ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Wao ndio waliomuhitaji Mheshimiwa Rais kwenye maadhimisho hayo kuliko yeye alivyowahitaji. Sisi UWT tunaendelea kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali mwaliko wa BAWACHA, na kupitia utayari huo dunia ilishuhudia kitendo chake cha kiungwana ambacho hakijawahi kufanyika si tu hapa nchini bali duniani, wa kiongozi wa juu serikalini na wa chama kinachotawala kukubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi kutoka Chama cha Mapinduzi. Lakini mwanamke shupavu, rahimu, msikivu na mkarimu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikubali mwaliko huo na hivyo kuonyesha kwa vitendo kuwa amedhamiria. Kitendo cha BAWACHA kutumia hoja ya kuwaondoa wabunge wao 19 bungeni wakimuunganisha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tena kwa kutumia lugha za kejeli, Bila kuheshimu mamlaka yake na pia kutumia jina lake moja Samia, kilikuwa si kitendo kizuri, kilikuwa si kitendo cha uungwana kabisa, na hakiendani na heshima aliyowapa kukubali mwaliko wao wa tarehe 8 mwezi wa 3 2023, na mila na desturi zetu za kuheshimu viongozi wetu na hata wale waliotuzidi umri. Naomba niwatake viongozi wa BAWACHA na wanachama wao warejee ibara 107A mabano 1 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayosema, na nukuu, mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa mikononi mwa idara ya mahakama na idara ya mahakama ya Zanzibar. Na kwa hiyo hakuna chombo cha serikali wala cha bunge au baraza la wawakilishi la Zanzibar kitakachokuwa na kauli ya mwisho katika utoaji wa haki. Hivyo si Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wala si Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson mwenye mamlaka ya kuwaondoa wabunge hao bungeni, na tunawataka kuacha mara moja upotoshaji wa aina hii. Kuendelea kufanya maadhimisho na kauli za kebehi, maandamano hayo aliyoyafanya na kauli za kebehi kwa Mheshimiwa Rais na kwa Mheshimiwa Spika haitawasaidia, bali waachie mahakama ikamilishe kazi yake na kutoa uamuzi wake juu ya maombi ya wabunge wao 19 ambao wametumia haki yao ya kikatiba kwenda Mahakama Kuu kwa shauri lao la kupinga kufukuzwa uwanachama. Kwa kufanya hivyo, watakuwa wanaheshimu muhimili wa mahakama, ambalo ni jambo muhimu sana kwa chama kinachojinasibu kwamba kina nguvu na kipo tayari kushika dola. BAWACHA wanayo fursa nao kutumia chombo cha mahakama kupinga wabunge hao kuendelea kuwa wabunge wakati huu wana kesi mahakamani, kuliko wanavyofanya kutumia janja janja waonekane wanahoja. Kuelekea maadhimisho ya siku ya familia kimataifa tarehe 15 mwezi wa 5 2023 yenye kauli mbiu imarisha maadili na upendo kwa familia imara, napenda kutoa maelekezo kwa UWT ngazi zote, tawi, kata, wilaya, mkoa, kufanya makongamano mbalimbali ya kuwaleta wanawake pamoja na kuelimisha kuhusu maadili na kupinga vita mmomonyoko wa maadili ndani ya nchi yetu. Nasisitiza kuendelea kumuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye moja ya ajenda anayoisimamia kwa karibu inayohusu ujenzi wa kizazi chenye maadili na kutekeleza yale aliyoagiza kwa nyakati mbalimbali.